Jambo mtazamaji, karibu sana katika Kitaa TV. Wanakwetu wananiita Sali mkali wao, na leo basi tuko katika mitaa ya Majaoni ambapo tumekuja kutafuta ni nani mkali wa rap ndani ya city hii. Jamaa anajiita Rap City. Sasa leo tunataka tuone ni nani mkali wa rap katika kitaa. Basi yote haya utakuwa unayapata kwenye ile rap battle, Majaoni Rap Battle. Kwa hivyo mtazamaji, stay tuned. Bro Kapele.
Amna kazi, amna bazi, lunch twala kunazi, sapa twala wali na mchuzi wa mabalazi. Politics imesha kuwa politics, kapigwa jambazi leo kawa polisi. I love music but music haisikiki. I start choosing but man siridhiki. I got friends and I call them marafiki. Week in week out Charlie kila.
Usanii wa hapa mtaani ni wa vijana chipukizi, tunaupenda maanake ina mafundisho, inafundisha vijana wengi, pia wale waliohusika katika pengine madawa ya kulevya wameingia katika hali ya usanii ambayo inawasaidia. Muda mwingi wanautumia kwa kujifundisha mambo na usanii ambayo inasaidia.
Mengi nimepita pamoja na matatizo, unabana unakaba nawe hautoi riziki hata.
Na washauri ya kwamba wafanye tu bidii na hayo mashindano na watafaulu.
Kijana, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Ali.
Wewe una miaka mingapi Ali?
11.
Wewe talent yako gani?
Dance.
Wewe una dance? Hebu nikuulize Ali, hapa street ni msanii upi ambao unamjua?
Hapa yajiita Trili.
Yaitwa Trili.
Hiyo hata mi yani nilisema kwa vijana huko yani kutrap yani mambo yao. Sasa mimi ningependa yani mua huo huo. Kwanza nimekuta yani vijana kama mtaa wako wengi ambao ni wakali na wakishinda itakuwa hongera sana.
Vipi, tuko stage hapa tuboeke kila siku tunasherehekea tunavyoviona ama vipi?
Sio.
Hawa watoto kama ni watoto mweke kwa sanaa mbalimbali, hizo talanta zao mwachukue mwafunze.
Katika kitaa chetu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikuwa katika misingi ambayo si ya sawa, kiuhuni na mambo mengine kama hayo. Wakati mnapoleta events kama hizo, mimi na hakika itainua vijana hususan hao hapa mtaani, kwa sababu wengi huwa hawana vitu vya kufanya. So hiyo ni njia moja ya kuwakuza.
Mimi sijajua ni msanii gani, lakini kuna wasanii wakuu ambao mimi nawashabikia na natazamia wale ambao wanainukia wawe na vielelezo kama hawa wasanii wakubwa wa pwani kama vile kina Susumila na wengineo ambao wameinukia. Sasa wakienda katika mtazamo huo na mwelekeo huo, basi bila shaka watakuwa na mafanikio, ingawa pengine wanaweza kuwa na mziki wa aina tofauti, lakini wakiwa na ile mitazamo ya kufanikiwa, basi wajitume zaidi labda ya wale wasanii ambao wamebobea kufikia sasa.
Mimi kama vipi nimejipanga, ni kama vipi mimi ndo Kizo hapa Malavidavi kama Buda. Yaani mimi nimejipanga kwa hii tournament kama kawaida.
Mimi kama vipi naona poa, ni kwa sababu gani? Ukiendelea hivyo tutakuwa tunakomaza talanta ni mtaani, watu wataenjoy ama vipi?
Kweli hii street talent zipo nyingi sana.
Sio.
Zipo nyingi sana. Sema tu japo wana watu wa kuwa support, lakini talent ziko kibao sana.
Kama mzazi, kwanza mimi naipongeza shughuli kama hii kwa sababu kwanza inaleta vijana pamoja katika hali zile za kwamba hawana ajira. Wengi huwa wanapotea katika misingi ambayo si ya sawa, lakini tunapoleta vijana pamoja katika events kama hizi, basi ni njia moja ya kuwakuza wale vijana katika hali ambazo wao wenyewe wanaweza katika mipango ya kwamba wamekosa ajira, wao wenyewe wanaweza kujiajiri katika hali za muziki na wakauza CD zao.
Bwana, mengi atasemwa, mengi atasemwa na mengi yashasikika tayari, lakini la muhimu ama la maana zaidi ni kwamba battle yaja, na hii ni Majaoni Rap Battle. So the aim moja ni kwamba tunaamini kwamba Majaoni got the best talent, na pia this is a rap city. So kitu ambacho tunatarajia mengi ambayo yataonekana katika ile siku ya ile rap battle ambayo itafanyika ndani ya street za Majaoni. Bwana fans, mimi kitu ambacho naweza waambia ni kwamba msubscribe katika Kitaa TV na pia msisahau kucomment na press ile notification button ili kila kitu ambacho kinaendelea katika Kitaa TV uwe unakipata as early as possible. Bwana, hii ni kali zaidi ya moto.